إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. صدق الله العظيم. أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته. فلماذا؟ فلأن المتقين هم الفائزون، كما يقول سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika Uislamu, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu jambo hili ndiyo jambo la msingi kabisa, ndiyo jambo ambalo ndiyo lengo la kuletwa hapa ulimwenguni viumbe, jambo la kumwabudu na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakadhalika katika huu ucha Mungu ndiko kwenye mafanikio ya mwanadamu katika maisha haya ya dunia, lakini na maisha yaliyokuwa maisha bora, maisha ya kweli na maisha ya uhakika, maisha baada ya kuondoka katika ulimwengu huu, maisha ya akhira. Ucha Mungu ndiyo chombo pekee kitakachomuokoa mwanadamu katika maisha haya na maisha tunayokwenda. Falidhalika usikum wa nafsi, na kuhusieni pamoja na nafsi yangu bitaqwa Allah, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na taban, maana fupi kabisa na ndogo kabisa ya takwa, basi huwa fi'lu kullu ma amara Allah wa tarku jamia ma naha anhu wa zajar, Uchamungu kwa lugha nyepesi tuseme ni kufanya yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Kama utakuwa umewafikisha kuwafikishwa kuyafanya yale Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo amekuamrisha ukaweza kuyafanya, kadhalika ukayawacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, fa anta minal muttaqin, basi bila shaka utaingia katika kundi la wacha Mungu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia wacha Mungu katika maeneo mbalimbali, akataja sifa mbalimbali, akataja ahadi mbalimbali. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam na hata maswahaba ridwanullahi alaihim. Saidna Ali radhiallahu anhu alipoulizwa kuhusiana na ucha Mungu akataja takriban mambo manne ambayo haya yatakuwa ni viashiria vya ucha Mungu, au mtu atakayekuwa anayo hayo akayafanyia kazi hayo, basi atakuwa ni katika wacha Mungu. Akasema miongoni mwa hayo, alkhawfu min aljalil, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili uitwe mcha Mungu lazima umuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kujinasibu na ucha Mungu wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala humuogopi. Na kumuogopa kwenyewe sio kwamba nasikia kuna fulani mimi namuogopa tu, lakini yale anayoashiria kumuogopa wewe unayo, au wewe huyafanyi yale anayoashiria kumuogopa, unakwenda nayo kinyume, aidha kufanya asiyoyataka au kuacha anayoyataka, lakini unasema namuogopa. Seuze leo moto tu katika hii dunia, nasema mimi naogopa moto hatari, basi utafanya yale yaliyokuwa yanaashiria kwamba moto ni hatari, hutougusa, na ukiugusa utarusha mkono. Sasa tukisema kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana tufanye yale matendo yanayoashiria kwamba tunamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nako ni kuyafanya aliyotuamrisha. Leo kiongozi tu wa nchi atoe amri, halafu atokee mtu aseme bana hadharani, mie hilo silikubali. Ona cha moto kitakachompata. Sikwambii Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba dunia hii. Kwa hiyo yapasa kuogopewa kikweli kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo itolewe amri, hakuna ruhusa ya kutoka nje, halafu wewe ujifanye kwamba wewe mie nitatoka nje, tuone kwani itakuwa nini. Na kweli utaona itakuwa nini. Hayo ni mambo madogo tu, mifano midogo ya duniani. Sasa Allah ni mangapi anatuamrisha tunakwenda nayo kinyume? Ni mangapi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukataza sisi tunayafanya? Aina khaufu min aljalil, iko wapi hapa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ndugu zangu, huu uhai ambao sisi leo tunao lazima tujue thamani yake, kwa sababu walikuwepo wengi mfano wetu sisi jana na juzi na leo hawapo. Walitamani na leo wawepo, na walikuwa wameshajipangia mambo mengi, mengine mazuri, mengine mabaya, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia hapa ndo mwisho wako. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili anatuambia kabisa ujue, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hatoichelewesha nafsi ya mtu yoyote muda wake ukifika. Panga unavyopanga, jitahidi unavyojitahidi, fanya sana wema, fanya sana uovu, Allah hakijamzuia kufanya kazi yake muda ukifika. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah hachereweshi nafsi ya mtu muda wake wa kufa ukifika. Thumma wallahu khabirun bima ta'malun. Tena usije ukadhani kwamba ukiondoka ndo basi, kuna mengine pengine kila ambacho ulikifanya hapa Allah ana habari nacho. Tena sio kwamba ana habari nacho, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atakwenda kukufahamisha kuanzia pale ukifa tu Unaanza kufahamishwa, wewe tokea ulipozaliwa ulifanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha, na huwezi kupinga. Leo si tuna television, tunawaona watu walioko Ulaya. Huu ni mfano mdogo tu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaotupa kwamba kwake kuna makubwa zaidi. Utaoneshwa kila kitu na hutokuwa na sababu ya kukataa. Al-khawfu min al-jalil, tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya Allah aliyotuamrisha. Allah aliyotuamrisha ni mengi na taban tunayajua, na tuyawache kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotukataza. Kadhalika nayo ni mengi na tunayafahamu. Tuyafanye aliyotuamrisha Allah na tuhimizane kuyafanya. Huu ndio utaratibu wa Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu nyinyi wenyewe pamoja na nafsi za watu wenu kutokana na moto. Kama ingelikuwa si lazima sisi kuwajali na wenzetu, Allah asingekuwa na haja ya kutuambia na nafsi za watu. Ingelikuwa kila mtu apiganie nafsi yake. Lakini kwa sababu una jukumu la wewe kuiamrisha nafsi yako ielekee kwa Allah, lakini pia una jukumu la watu wako uwaelekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni wajibu. Lakini pia wajibu mwingine wa kukumbushana na kuamrishana katika wema, wataawanu ala albirri wattaqwa. Allah pia anatuambia saidianeni katika wema na kumcha Allah, wala taawanu ala alithmi wal udwan, wala msisaidiane katika uovu na uadui. Kwa hiyo jukumu la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala liko katika vichwa vyetu pamoja na wenzetu, kuwaelekeza katika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alkhawfu min aljalil walqana'atu min alqalil. Kiashiria chengine cha ucha Mungu, kutosheka na kichache Allah alichokukadiria. Unachokipata jua hicho ndicho Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokukadiria. Allah hajashindwa kuifanya Tanzania au Zanzibar kama Marekani, lakini Allah amekadiria kila jambo. Kila jambo Allah amelikadiria. Kwa hiyo usisikitike kwamba ingekuwa hii Zanzibar ndo Marekani, kusingekuwa na njaa. Haya, kusingekuwa na njaa Zanzibar, imani ingelikuwepo. Kwa hiyo usiangalie dunia tu. Alqanaatu min alqalil, tosheka na kichache Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokujalia. Haina maana kwamba wewe kaa kitako tu kwamba mimi Allah akinipa asinipe ndio kishatwambia tutosheke na kichache. Kufanya kazi ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, na ikiwa hufanyi kazi, manake hata uocha Mungu pia huwezi kuupata. Allah pia huyo anatuambia wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Tafuta kwa hayo aliyokupa Allah, itafute nyumba ya akhira, itafute akhira, fanya bidii kuitafuta akhira kwa hicho alichokupa Allah, lakini usije ukaitafuta akhira peke yake. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, sehemu yako ya dunia usiiwache. Dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hii dunia ndiyo sehemu ya kuitafuta akhera. Konde ni sehemu ya kupata mavuno, mavuno ambayo kwa baada ya kuhangaika jua kutwa unarudi nyumbani unakwenda kula na watoto. Ndiyo hii dunia. Ukisema mimi sina habari ya dunia, pengine hujafahamu vizuri. Kwa hiyo tuishughulikie dunia, lakini kwa lengo la kuitafuta akhera. Alqanaatu min alqalil. Leo kwa sababu Waislamu wengi tumeshindwa kuwa na zile nafsi za kukinai, ndio mengi katika mambo yanatokea katika jamii za Kiislamu na katika ulimwengu kwa ujumla. Leo siri majumbani hazipo kwa sababu watu wamekosa kukinai. Aidha mwanamme au mwanamke anatoa siri za ndani ya nyumba ambazo hazitakiwi zitoke, kwa sababu tu mimi mume wangu ananipa hichi na hichi na hichi. Kumbe anakupa hichi, basi anakunyanyasa eti. Wenzako tunapo hichi na hichi na hichi.
Kesho kesho kutwa ndoa imevunjika. Alqanaatu min alqalil, kutosheka na kichache kimekosekana. Kadhalika na wanaume ndio hivyo hivyo, anakubali kwenda kutafuta mambo yaliyokuwa sio, lakini kwamba kule nyumbani kwake kuwe kama fulani, hatimaye nyumba inaharibika. Hiyo ni mifano michache, tutosheke na kichache. Wal amalu bitanzil, tufanyie kazi uteremsho ili tuupate ucha Mungu. Tuifanyie kazi Qur'an, at-tanzil al-Qur'an. Ili tuupate ucha Mungu lazima tuifanyie kazi Qur'an. Namna gani tutaifanyia kazi Qur'an? Qur'an ndio kila kitu. Qur'ani ni muongozo wa Muislamu. Allah anatuambiaje? Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani hichi kitabu hichi ambacho hakina shaka. Kama ukihisi kina mashaka hujakifahamu. Lakini Muislam amini kwamba kitabu cha Qur'ani la raiba fihi, 100% correct, kiko sahihi 100%. Kwa hiyo la raiba fihi. Kwa ajili ya nani? Hudan lilmuttaqin. Huu ndio muongozo kwa wacha Mungu. Huo ucha Mungu tunaozungumza hapa, basi msingi wake ni Qur'an. Al-amalu bitanzil. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun. Usikum ibadallahi marratan ukhra wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, na kuhusieni kwa mara nyingine pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna lilmuttaqina mafaza, kwa sababu wacha Mungu ndugu zangu hao ndio watakaopata mafanikio. Hadaiqa wa a'naba, watapata mabustani na mitende. Wa jannatin alfafa, au kama qala subhanahu wa ta'ala, wa jannatin, na mabustani alfafa, yenye miti mikubwa mikubwa iliyo shonana shonana. Fahadhihi min an'ami la lilmuttaqin, hizi ni miongoni mtu mwa neema za Allah kwa wacha Mungu. Ucha Mungu ndugu zangu, kama tulivyotangulia kuanza kutaja vile viashiria vyake, sasa tujitathmini sisi. Je, vipi tunavyo viashiria vya ucha Mungu? Ama ucha Mungu wetu uko katika namna gani? Al-amalu bitanzil, tuifanyie kazi Qur'an. Qur'ani ina mambo mengi. Ndani ya Qur'ani kuna maamrisho, ndani ya Qur'ani kuna makatazo, ndani ya Qur'ani kumetaja mambo ya mubaha na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kila kitu kimo ndani ya Qur'an. Ukitaka mifano mizuri ndani ya Qur'ani ipo. Ukitaka mifano ya watu wabaya ndani ya Qur'ani ipo. Kwa hiyo Qur'an inatutosheleza katika kila hali. Na kile ambacho hujakifahamu ndani ya Qur'an, fassarahu sallallahu alayhi wasallam, amekifasiri, amekitafsiri Mtume sallam. Kwa hiyo hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na ule mwenendo mzima wa Mtume sallam umekuja kuitafsiri Qur'an, si kitu kipya. Sasa katika kuifanyia kazi Qur'an ni pamoja na kuisoma hii Qur'an. Sasa hebu tujitathmini sisi na Qur'ani tukoje? Tunaisoma Qur'an, tunaifahamu, tunaifanyia kazi? Kuisoma Qur'ani matini ni hatua moja, lakini lazima uifahamu na maana yake na makusudio yake. Kwa hiyo tuna wajibu wa kukaa kwa walimu na mashehe kujifundisha Qur'ani kuanzia matini, lakini pia na maana yake. Alhamdulillah, Waarabu wao wakiisikia Qur'ani, kwa sababu imeshushwa kwenye Qur'ani, washafahamu Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Ashafahamu Mwarabu. Kinachobaki ni kufahamu makusudio. Nini lengo la kushushwa aya hii? Lakini mimi na wewe pengine qala Allahu Ta'ala hujafahamu maana yake. Sasa lazima tukae kwa walimu tujifunze nini Allah anakusudia katika aya hii. Tusitosheke tunakusoma Qur'an na kusikia sauti nzuri. Hiyo ni hatua moja. Lakini lazima tuifahamu. Tutakapoifahamu Qur'ani makusudio yake, tutafahamu nini Mungu anataka na nini Mungu hataki. Itakuwa ni rahisi leo au itakuwa ni rahisi kwa Muislamu kuweza kufanya yale ambayo Mungu anataka na Mungu hataki. Kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna mambo yamekatazwa na Mwenyezi Mungu ameweka ahadi ya kwamba ukifanya hivi itakuwa hivi. Na ndani ya Qur'ani kuna mambo yameamrishwa na aweka ahadi kwamba ukifanya jambo fulani utapata kitu fulani. Sasa lazima tuisome na tuifahamu. Al-amalu bitanzil. Lakini wal istidad liyaumi rahil. Lakini pia katika kiashiria cha ucha Mungu ni kufanya maandalizi mtu kwa ajili ya siku ya safari, siku ya kiyama. Na kiyama wenyewe wanatuambia kuna qiyamatul kubra, qiyamatus sughra, qiyamatul kubra. Kuna kiyama kidogo na kikubwa. Kiyama kidogo akishakufa mtu, hiyo kwake tayari kiyama, kwa sababu hicho kikubwa hakimkuti tena. Na kikubwa kitawakuta hawa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakadiria. Hatujui nani na nani, Allah ndo anajua katika ilmu yake. Sasa tufanye maandalizi kwa siku hii ya kuondoka, ambayo mtu hajui itakuwa lini na itakuwa wapi, utakuwa katika hali gani. Je, utakuwa unafanya kheri au unafanya shari? Hapa ndipo pa kuangalia, na ambapo kwamba inabidi kwamba sasa uwe makini sana, ama tuwe makini sana kwamba mimi sijui dakika yangu ya mwisho ya uhai wangu itanikuta nikiwa wapi. Kwa nini utafanya? Utakuwa unajichunga. Hii inaashiria kwamba uwe unajichunga mara muda wote, kwamba mimi nisije nikakutikana katika uovu ikawa ndo mwisho wa safari yangu. Kwa sababu Mtume sallam anasema yub'athu nnasu yawmal qiyamati ala ma mata fihi, au kama qala sallam, siku ya kiyama watu watafufuliwa kwa yale mambo waliokufa nayo. Ukifa kwenye muziki unafufuliwa kwenye muziki. Ukifa kwenye swala taban ni hivyo hivyo. Sasa tujitahidini sana, tuchunge sana matendo yetu, tukiamini kwamba kuna siku tutaondoka na hatujui tutaondoka katika hali gani. Wal istidadu liyaumi rahil. Kwa kweli ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa sababu hutuba ya Ijumaa ni kukumbushana, nadhani haya ambayo tumekumbushana kwa uchache basi yangeweza kutosha kwa leo, kwa sababu hutuba haitakiwi iwe refu sana ikawachosha wasikilizaji na ikawa imepoteza lile lengo. Naamini kwamba tuliokumbushana sote tunayafahamu, lakini tadhkira, ukumbusho, ndio jambo ambalo pia tumetakiwa tulifanye. Fadhakir, kumbusha, kwa sababu unapokumbusha tanfaul almu'minin. Wadhakkir fa inna dhikra tanfaul mu'minin, kumbusha sababu ukumbusho utawafaa wenye kuamini. Kwa hiyo tunakumbushana tukiamini kwamba tutapata manufaa ndani ya ukumbusho huu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki katika nyoyo zetu tuweze kuyafanyia kazi haya machache tuliyokumbushana, nayo tunaokumbushwa katika sehemu mbalimbali. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعلنا من المتقين، اللهم اجعلنا من المتقين واجعلنا من عبادك الصالحين. أقول قولي هذا، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.